Asubuhi mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule Instagram tunapatikana huko pia kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad na asubuhi ya leo tupo maeneo ya gerezani Kariakoo. Tuko hapa kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya kimichezo. Tupo na gazeti la Champion, gazeti la Msimbazi, gazeti la Mwanasport, lakini tupo na gazeti la Wananchi ambalo linaandika taarifa mbalimbali kwa ajili ya Young Africans. Tunafahamu mambo ni mengi yanayoendelea, lakini kwanza tuanze kuliangazia gazeti la Champion kama ambavyo nalitazama hapo, limesheheni picha mbalimbali, lakini picha hizo zinafuatiwa na maneno ambayo nakwenda kuyasoma sasa. Gazeti hili la Champion linaandika Yanga kushusha vyuma viwili vya kimataifa kwa mpigo. Yanga wanauliza huko, chaguaneni tuanze na kipi? Lakini taarifa nyingine nasema bosi Yanga nyodo tupu, asema kwa chama hili tutawasumbua sana. Lakini taarifa nyingine hapa inaandika kuhusiana na Mbwana Ali Samatta. Samatta hatua zake PAOK huko nchini Ugiriki. Lakini movie ya Simba kuwapora Yanga mchezaji ilikuwa hivi, ilikuwaje? Taarifa zaidi kwenye gazeti hili la Champion. Lakini hapa nashuhudia kikosi cha Young Africans kama ambavyo unakiona. Tusome kikosi hiki kina wachezaji gani na ni nyota gani ambao wameingia kwenye kikosi hiki. Kikosi cha kwanza ni Musonda, Boyeli, Aziz Ki, Aucho, Lomalisa, Bakari, Gifti, Diara, Yao, Shwaboy, Maxi, Dennis Nkane, Mzize, Mudathir Yahya, Morocco, Kibabage, Dickson Job, Mkude, Mauya, Baka, Metacha na Kibwana Shomari. Lakini taarifa nyingine hapa inahusiana na klabu ya Simba kama ambavyo unatazama picha hapo, wanaonekana baadhi ya nyota wa Simba Sports wakiwa mazoezini. Onana Chameleone waongeza mzuka Uturuki. Simba Sports yamalizana na kiungo wa Hispania. Ni kiungo gani huyo? Tutafahamu kwa sababu zote hizi ni tetesi za usajili. Lakini ukiachana na taarifa hizo, kwenye gazeti la Champion tuna gazeti la Msimbazi. Karibu bana, vipi?
Asante sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Timu gani?
Ya, kama kawaida mnyama hapo hujakosea.
Mnyama, gazeti la Msimbazi ili hapa.
Gazeti linasema nyie dili la Luis Miquissone lafikia 100% Msimbazi. Hali kilo safi Luis Miquissone kutua Simba Sport Club. Kwa hiyo tayari Luis Miquissone, gazeti linapoelekeza hapa, anatua Msimbazi. Al Ahly wamemwachia kilo safi ili aje kufanya kazi yake Simba Sport Club kwa uweredi wake ule ule. Tunaendelea na habari zetu za kusoma habari za michezo na burudani. Hapa tunaanza staili la Azamu mikoani. Hapa staili za Azamu mikoani. Simba bado taratibu, bado nyota wawili tu. Chama alitua Uturuki. Chama atua Uturuki. Chama kaishafika Uturuki. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa na mbwembwe wale Yanga Yanga maneno maneno, Chama alikuwa likizo, lakini gazeti linatuambia Chama atua Uturuki akiwa hana shida yoyote, yuko mazoezini na mazoezi ya kibabe na akiongeza mbinu mbadala msimu unaokuja Simba Sport Club. Tunaendelea. Simba ya nasa kipa bora. Kipa ya nasa kipa bora kutoka Brazil. Na amenasa kwa kweli, anakuja kumsaidia badala Aishi Manula kupata injury, sasa anatoka kipa Brazil. Kwa inaonesha ni Simba mwamba hii inajipanga jinsi gani inaenda kupambana kimataifa. Sio kwenye ligi ya NBC, kimataifa. Ndipo nakuta mabeki anakuja mabeki watari wa kumsaidia Onyango. Ndio gazeti letu ambalo tulikuwa nalo kwa siku ya leo. Namna hiyo.
Sawa, hapa tuna gazeti la Mwanasport linaandika sasa ndio mtaelewa, Manchester United waambiwa kwa hoja ni pesa tu. Lakini taarifa nyingine ni winga wa boli katua. Huyu ni Skud ambaye amesajiliwa na Young Africans hapo jana, tukishuhudia utambulisho wake. Lakini Yanga Sport yanoga booster zote ndani ya nyumba, sababu tatu za mshusha Chilunda Simba. Lakini Azam kutesti mitambo na wababe hawa ni Esperance de Tunis, watakuwa na mchezo wa kirafiki siku ya leo dhidi ya Azam FC kule nchini Tunisia. Zahera aanza na Kikoti Coastal Union. Thank you. Tano, idadi ya wachezaji waliotemwa na Yanga hadi sasa. Hapa ni kwa upande tu wa gazeti la Mwanasport, lakini thank you Idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi sasa. Tumalizie na gazeti la Wananchi ambalo nalo linaandika taarifa mbalimbali kuhusiana na Young Africans. Msuva ndani ya nyumba, lakini hapa kuna picha ya Skudu, jezi namba 6 Yanga ni Skudu, mara baada ya kutambulishwa hapo jana kutokea kule South Africa, na tulimshuhudia nyota huyu akija hapa Tanzania kwenye mechi ya nusu fainali dhidi ya Young Africans Gallants. Lakini Mkude aanza mavitu Yanga, Mkude aanza mavitu Yanga. Pacha ya Maxi Nzengeli Moloko imenoga aisee. Manchester United ya mjaza noti Rashford, lakini Pacome ndiye mrithi wa Mayele. Musonda nitatetema kama Fiston Mayele. Ni MVP wa Ivory Coast anafunga hatari. Ni nani huyo? Lakini idadi ya wachezaji walioachwa ni watano kwa upande wa Young Africans.
Skudu namba 6 ambao ni muda mrefu Young African walisema kwamba Skudu namba 6 yao nani atakuwa ni mrisi, na hiyo namba ilikuwa inawatesa sana, lakini huyu Skudu tunayemwongelea hapa kutoka kule South Africa, tunaongelea mtu ambaye bado Watanzania wengi hawajamfahamu na bado hawajajua kwamba je, ataweza kuvaa viatu vya Fei Toto ambao ni kiungo. Kwanza unapomtaja ni kiungo ambaye Tanzania hayupo, sio Simba au Yanga, Azam leo wanafurahi sana. Kwa hiyo Skudu huyu sasa ana kazi kubwa sana ya kufanya, lakini kwa mashabiki wa Yanga Africa kikubwa wasitake kucheza kwamba Skudu aje cheze mechi moja mbili wambe kwamba tayari kashavaa viatu vya Fei Toto. Wawe na subira naye kwamba hata akija kwa kiwango chini ya Fei Toto wasimlinganisha na Fei Toto, kwa sababu Fei Toto hata wao walivyokuja hakuwa ni mtu wa kueleweka kama namba kwamba amecheza mechi mbili tatu. Alitumia muda mpaka watu wakasema sasa pale ni kiungo ambayo hamna mtu anaweza akavaa viatu vyake. Kwa hiyo mechi kama Skudu mimi naweza kusema sijamfuatilia ila nimeona, lakini viongozi lazima kuna jicho wameliona kwake kwamba namba 6 anaifanyia nini uwanjani, kwa sababu unapozungumzia mtu namba 6 ndio mpira wote uko kwake, hicho ndio kiungo kama unavyosikia pilau.
Ni winga lakini
Huyu ni winga. Ni sasa mimi ninavyojua kwamba Sanem jezi namba 6 huyo ni kiungo ambao ndio mlishaji wa kila kitu, ambapo anaangalia kwamba kule mbele kuna watu wanne, hawa watu tunawatumia vipi? Huku nyuma hawa watu tunawapokonyaje mpira ili kuwapelekea watu wa mbele. Sasa unapozungumzia namba 6 kama yeye ni winga, bado Yanga sasa hapo atakuwa ameingia choo cha kike, kwa sababu anatakiwa kiungo namba 6 anaivaa hii jezi na anaitumikia kweli, akiwa anajua kwamba ani pumzi ya dakika 90. Dakika 90 bila kulegea, ili anacheza mpira watu wanamuelewa kweli huyu ni kiungo ambaye amevaa jezi namba 6 ya Fei Toto, ambapo ukimzungumzia Fei Toto ndio maana hata mama alipoingilia watu wengi hawakushtuka, kwa sababu sisi tunataka mpira wetu uende mbele. Sasa anapokuja Fei Toto tukamzalisha akapatikana, kwanza sio kumzalisha, yeye kajizalisha, halafu watu tukaje tena kumwekea mbwembwe mbwembwe za kutaka kusababisha kipaji chake kishuke, inakuwa ni mbaya sana. Hiyo ndio hicho ambacho naweza kuzungumzia leo kwenye gazeti la Mwananchi.
kuhusiana na usajili walioufanya.
Ya usajili ambao wameufanya wa kiungo namba 6. Kwa hiyo mpaka hapo wako vizuri, kama sidhani na utakuwa ni usajili wao wa mwisho, kwa sababu ilikuwa wamebakia nafasi moja tu. Kwa hiyo kama dhani kwa kimataifa ni usajili wao wa mwisho, na hakika jana watakuwa wamefunga kwenye dirisha lao la usajili wa nje.
Shukrani sana.
Asante sana.